Katika video hii tunaenda kujifunza jinsi ya kuandaa fomu ya usajili wa wanafunzi. Hii ni sehemu ya mazoezi katika video tano zilizojifunza katika mfululizo wa somo letu hili ya jinsi ya kujifunza Microsoft Excel. Tumejifunza masomo matano na yapo kwenye channel hii, unaweza kuyafuatilia kutoka somo la kwanza mpaka somo la tano, na hili ndio somo la jinsi ya kutumia sasa yale tuliyojifunza katika masomo hayo matano. La kwanza kabisa hapa tutaipa jina hii sheet, tuseme usajili 2020 pale. Haya, kwa hapa tunajua tunaweka jina la shule, tunaweka jina la shule la kubuni, nasema shule New Valley. Fomu ya usajili wa wanafunzi mwaka 2020. Kwa tunatoka mwaka 2021, 2022 na kuendelea. Sasa nizungumzie kwa mwaka huu 2020. Kwa hapo sehemu ya kwanza itakuwa na namba ya usajili, ina admission number, alafu jina la kwanza, jina la kati la mwanafunzi, alafu vile tutakuwa na jina la ukoo. Sasa kama nilivyosema kwamba sehemu ya kujifunza yale tuliyojifunza kipindi kilichopita, hapa nataka tuongezee mistari saba, na nachagua mstari wa kwanza ule, mstari wa pili, mstari wa tatu mpaka mstari saba, tuweke saba, alafu na right click na bonyeza insert. Haya, ameshaka mstari saba pale. Kwa hapa sehemu ya kwanza nitaandika kidato. Kwa utaona kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa naongeza mstari mwingine tena pale ili angalau tena insert. Kwa pale ni jinsi, kwa kuna M, kuna K na kuna jumla JML, na huko chini hivyo hivyo JML jumla. Vile tujifunza jinsi ya kuweka mistari huu. Kwa pale unaenda kwenye sehemu ya hapa, nachagua borders na save. Kwa hapa jina la kwanza, jina la pili, jina la ukoo. Na kama kuongeza ukubwa wa hizi column ili zilingane na nini na mahitaji yetu hapo. Jina la kwanza, jina la pili, jina la ukoo. Sehemu inayofuata ni tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa. Sehemu inayofuata ni umri, umri wa sasa, umri wa sasa, alafu tarehe ya usajili, yani tarehe ya usajili wa mwanafunzi, alafu kidato, usajili wa kidato gani, na vile vile tutakuwa na namba ya simu ya mzazi au mlezi, kwa ya mzazi. Haya, hapo ni mchepuo. Baada ya akiingia sayansi au art tutaandika pale, lakini tunapoanza mwanzoni tunaandika wote ni sayansi. Alafu maelezo, kwa mfano kama amehama au amehamia, amehama au amehamia kutoka sehemu nyingine, tutaandika pale. Au ameacha shule au amefutiwa usajili na bodi, basi tutaandika kwenye sehemu ya nini ya maelezo. Tuselect zote hizi alafu tu double click ili tuongeze ukubwa. Double click kwenye sehemu ya column header pale. Tayari tumeongeza ukubwa pale. Namba ya usajili. Kwa tukaangalia mstari kadhaa labda mpaka hapa, alafu wekea nini, wekea hiyo mistari borders. Vile tujifunza jinsi ya kusogeza maandishi katikati. Tena kwa sehemu ya merge and center. Sasa kwa sababu kuna mistari miwili, ukibonyeza hapa inakatalia. Inabidi utumie kimshale hiki kuja kwenye merge across, highlight pale, alafu kwenye mstari hiki nakuja kwenye merge across, alafu nitabonyeza iwe center na maandishi ndio kama size hapa pale 18 hata 20 kabisa, 20, alafu na bold. Unaweza kwa maandishi nani, kubadilisha nani hapa hii font, kubadilisha font type, kuweka labda Labda tutumie hii hapo inaitwa reward. Haya, kwa na haya kama kuweka center kote hapa kwa center, bonyeza center pale, hii ni center, alafu na hii middle line, save pale. Kwa tuendelee hapa. Kwa kwenye namba ya usajili naweza kusema hiyo namba labda ianzie 1 mpaka 9999. Kwa hiyo unabonyeza kwenye kinani pale kwenye hii cell inasema ni A12. Kuna kuja kwenye sehemu ya data pale, alafu naenda kwenye data validation. Kwenye settings hapa, baada ya kuchagua any value unaenda kwenye custom. Custom unasema sawa sawa, natumia formula ya and. Kwa sababu tunaweka namba tu humo ndani, nasema pale and, nasema is number. Is number tumeona ni A12, kwa is number A12 unaweka koma. Vile vile hiyo A12 unachagua urefu wake, length, text length. Length tunataka iwe 4. Length ya length unaandika hii length ya nini? Hata hapa bado naruka is number hapo na hapo is number na length ya a hapa a hapa A12 na hapa A12, funga mabano pale, length yake iwe ndogo kuliko au sawa sawa na 4, koma, alafu vile vile hiyo A12 iwe kubwa kuliko 0, lakini vile vile hiyo A12 iwe ndogo kuliko au sawa sawa na 9999. Funga mabano pale. Hapa tuweke message itakayotoa title, namba ya usajili, weka namba ya usajili mfano 0002 au 13 23 23, tegemea na muda huo. Kwa moja pale okay, hii imeshakamilika. Ndio maana hapa tukiweka 45456 inatukatalia, inasema weka namba ya usajili mfano huu au huu. Okay, kwa tukiweka 12 inabaki inakubali. Sasa kabla hatujahamia sehemu nyingine, tunasema hii sehemu iwe na angalau namba 4. Kwa tumalizia kabisa hii sehemu kwa futa hiki, alafu copy hii formula yetu mpaka copy ya validation yetu, alafu vile vile tunaenda kwenye home tab, tunaenda kwenye general hapa ambayo ni number group. General pale hapo chini more number formats. Kwa tunaenda kwenye custom, chagua ile 0, tunataka kuwa na digits 4. Unaweza pale okay. Kwa pale tukiandika kwa mfano 23, ile taarifa katika mfumo huu 002. Hiyo ni sehemu ya usajili. Tuende kwenye sehemu ya jina. Jina la kwanza. Sasa na tunaweka angalau mtu asiweke majina marefu, kama jina lilionekana, kwa mfano majina mengi hayazidi herufi 15. Kwa pale tuna kwenye validation yetu data, alafu validation pale. Hapa tunachagua sio any value, tunachagua custom formula yetu, tunasema sawa sana and kwa yote tunavyoviweka ndani, basi is text, fungua mabano, is text hapa ni nini? Hapa ni B12, kwa B12 funga mabano. Hiyo itakayo iwe ziwe herufi sio namba, kwa sababu nasema jina is text, alafu length yake, length ya hiyo B12 iwe ndogo kuliko au sawa sawa na 15.
Mabano pale tuweke alert yetu hapa, jina la kwanza, jina la kwanza hapa, weka jina sahihi, mfano Ana. Okay, kwa hiyo hili sasa tunaikopi, tuna control C hapa hapa na hapa, tuna right click, tunasema paste special, tuna paste nini? Validation, tunabonyeza okay na save. Kwa hii na yenyewe atanibadilisha kidogo, sitanisha copy pale kubwa tu ni kwenye sehemu ya hapa, ni jina la pili, jina la pili, mfano Joel. Okay, hapa jina la tatu validation, jina la ukoo, mfano Mwakibete, bonyeza okay pale. Haya, kwa tatu tumeshamaliza sehemu hiyo. Tarehe ya kuzaliwa, tunaenda kwenye sehemu ya hiyo data validation, chagua pale data validation settings, sio any value, nachagua sehemu ya date. Sasa date between, kwa tarehe ya kuanzia, kwa mfano kwa tuchukulie watoto wa miaka labda, tuchukulie bali aliyezaliwa mwaka 2000, kwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000 mpaka saizi labda kama miaka 11, kwa mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2009. Kwa aliyezaliwa nje ya hapo basi mfumo tena nitamkataa. Hapa tarehe ya kuzaliwa, weka tarehe sahihi ya kuzaliwa, mfano tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2005. Okay, pale kwa hiyo nifanya hapa, tuna copy hii, tunakuja paste pale, right click, alafu nasema paste special, na copy na paste nini validation. Okay, save. Kwa tunabadilisha nini hapa, si tarehe ya kuzaliwa, hiyo ni tarehe ya usajili. Validation hapa tunaandika tarehe ya usajili, mfano tarehe mwezi wa kwanza, labda tarehe 5 mwezi wa kwanza 2020. Okay, kwa hapa vivyo ndio hapa comments sasa, comments na right click hapa nasema set comment, na hizo tutoke baadaye kidogo, click delete comment, tutoke baadaye kidogo, baada ya kucopy, baada ya copy zina hapa. Umri wa sasa, umri wa sasa ni hapa, ni formula itakayotumika. Tunasema sawa sawa na dated if, hii ni formula. Kwa hiyo hapa tunachukua kutoka kwenye hii 12, kwa hii 12 comma today, today ni formula inayoleta tarehe ya leo, comma hapa ni y kuonyesha ni year, mwaka. Kwa hapa maanake, kwa mfano tarehe ya kuzaliwa ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2003, nasema saizi huyu mtu ana miaka ngapi? 17. Kwa hiyo formula hivyo inachofanya hii formula ina hii hapa hii 12, maana inachukua tarehe tuliandika hapa kwenye hii 12, toa tarehe ya leo. Kwa ituletee nini? Tuletee miaka kama sasa ni miaka 17. Save pale, alafu kidato na tutatumia validation pale, Nenda kwa validation, alafu naenda kwenye settings, any value, lakini tunataka list. Kwa list yetu tunaenda form 1, form 2, form 3, form 4. Okay, sema hapa kidato mfano kidato cha pili. Okay, namba ya simu ya mzazi. Namba ya simu hapa tuna copy hii validation hapa, namba hii, control C, pale tuna paste, paste special, paste nini validation. Okay, tutakuja kubadilisha kidogo tu, sema namba ya simu. Kwa hiyo is number hiyo length yake iwe ndogo kuliko au sawa sana na 10, lakini vile vile tuseme iwe kubwa kuliko au sawa sawa na 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hii hapa ndogo kuliko au sawa sawa na hiyo, lakini kwa hapo vile vile hiyo ni i 12 iwe kubwa kuliko au sawa sawa na namba ya simu 07 07 06 iwe kubwa kuliko au sawa sawa na ngapi? Na 500. Haya, koma. Lakini angalau lisipungue, tuongeze kitu fulani hapa, lisipungue 9. Hapa length ya a 10, i 12, i 12 length yake isipungue, shughuli itakayo kubwa kuliko au sawasawa na 9, na vile vile ndogo kuliko au sawasawa na ngapi? Na 10. Hapa tuseme namba ya simu, weka namba ya simu ya mzazi, mfano 5535533 0. Tujaribu hapa 0756 na 0742577811. Amekubali, lakini sasa haianza na sifuri. Ilianza na sifuri, itakuwa tuje kwenye sehemu hii hapa, hii hapa, hapo hapo, custom value 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, kwa tuna na sifuri vile. Mchepuo naenda kwenye data validation, alafu tunaandika pale sio any value, ni list, kwa inaweza kuwa science au art. Hapa mchepuo, weka hapa science au arts. Okay, maelezo na data validation pale, settings, kuna value hapa list, tuseme amehamia, amehama, mtoro wa muda mrefu au amefutiwa usajili na bodi. Hapa tuandike maelezo, mfano amehama. Hapa tuandike herufi kubwa title, maelezo. Okay, kwa tukopi hiyo, tukopi kazi zetu kuanzia pale Copy validation yetu mpaka mwisho wa table hapa, labda hii iende mpaka huko kabisa chini mpaka 100, labda tuanzie 100, tuanzie 200 hadi 670. Sasa hizi namba sitaki zionekane hizi. Kwa nafanya na nikifanya naandika pale pale, tunaanza na if, sema pale if ngapi, e if is blank, hii ni formula. If is blank e ngapi, e 12, e 12, e 12 is blank. Kama iko blank iache wazi, vinginevyo else ndio fanye hiyo hesabu. Bonyeza enter pale. Kwa hiyo na double click pale ili kujaza nako niko chini. Kwa mpaka hapo basi, mpaka hapo kazi yetu imekamilika. Bado tu formula huku, lakini ngoja tuweke jina kwanza la mwanafunzi mmoja. Labda namba ya usajili 1001, jina Ana Joel Mwamakamba, tarehe ya kuzaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2004, tunaisha tarehe na miaka 15. Sasa hapa hii tunaifunga hii ili mtu tunasiweke taarifa zake hapa. Tuje hapo chini, tunachofanya tunaenda kwenye tutabonyeza control moja, control moja, unakuja kwenye protection hapa, kwa una lock hiyo, na tuna hide hiyo formula. Okay, kwa review, protect sheet, utasiweka password, fanya hivyo, tujifunza baadaye kiundani kuhusu masuala ya password. Kwa hapa kitaka kuweka hizi namba inanikatalia. Kwa sehemu nyingine, oho, ngoja tujaribishe sehemu nyingine hapa. Control A, select all, huku nje kabisa, control A. Haya, hapa ndani ya hii table control A, hapa hii sehemu control A F control moja. Mbona itoke? Aha, unprotect kwanza, kwa control moja, protection hiyo bado sifanyia kazi, kwa ngoja niache kwanza, niache iwe wazi kote hapo, kwa control A to lock iwe wazi. Okay, control A, control 1, tuna lock zote na unlock zote hizo ndani. Okay, alafu kuanzia hapa kwenye sehemu hii ndio control A, hide na lock. Okay, kuanzia hapo mpaka hapo ndio control 1 lock. Okay, kwa tuna protect naweza okay pale. Kwa sehemu zingine, kwa mfano kwa tarehe ya usajili tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Okay, hapa kuna makosa. Kwa tuna data validation pale, turuhusu kwanza hiyo unprotect. Kwa data validation pale, tarehe ya usajili hapa, tarehe ya usajili kuanzia tarehe 1 hapo 2020 mpaka toke miaka 10 mbele mpaka 2030. Okay, Kwa nini tutakopi mpaka huku mwisho. Copy formula mpaka huku mwisho hapo. Okay. Kwa tumeshamaliza hapo, tunaandika tarehe ya usajili, tunasema tarehe 6. Hebu tuangalie tarehe 6 ni ngapi? Tusome hapo tarehe 6 Januari ilikuwa Jumatatu, sawa. Kwa labda asajiliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hapa kidato cha kwanza hapo 0742577811. Mchepuo chagua pale science. Maelezo haya sio lazima kwa saizi. Kana hii tukaendelea tukaongeza amesajiliwa, tuongeze neno pale amesajiliwa, koma. Okay. Kuna yenyewe tuna copy mpaka kwa mwisho hapo, ukiangalia amesajiliwa, sawa. Maelezo amesajiliwa. Sasa hivi pale tuongeze moja mwingine mvulana labda ye namba 002 Juma, herufi kubwa Juma Hassan Ali, amezaliwa tarehe 7 mwezi wa pili 2003. Form 1 tubadilishe tarehe hapa hii 2005 hata huyo 2005. Huo unakuwa mkubwa sana, sawa, tayari pale. Alafu tarehe ya usajili tarehe 7 mwezi wa kwanza 2020, naye kidato cha kwanza. Namba ya simu 07 17 na kisia tu namba yote 0717 000000. Haya, hapo na yeye ni sayansi, naye hapo amesajiliwa, sawa. Kwa hapo tunakuja sasa kutengeneza, kuna sehemu tunaruka jinsi, kwa tuna insert pale, insert jeans, na data validation pale, insert custom list, the rest na me au k. Hapa alt yetu jinsi mfano k. Kwa hii ni tuna copy mpaka kwa mwisho 670. Kwa hapo chagua me au k, save pale. Haya, kwa huyu ni k, huyu ni me. Kwa sababu kwa formula fulani hapa, idadi tunasema sawa sana count ifs. Hii tunahesabu kwa jinsi count ifs. Kwa tunakuwa na sehemu ya kwanza tunahesabu hivi vyumba e kwa e, tuseme tu e mpaka e, yani hiyo e yote itahesabu, lakini sharti hapa juu wanasema me, kwa hiyo ayo mvulana na ndio kuangalia kwamba kidato huko, kidato cha kwanza kwa pale juu ni kidato cha kwanza. Kwa hiyo hii ni I mpaka I koma iwe kidato cha nini cha kwanza.
Funga pale, funga bano. Okay. Kwa inasema mvulana ni mmoja. Kwa ndo copy formula kushuka chini huko, lakini kwa badilisha tu nini? Kubadilisha tu kidato. Kidato hapo kubadilisha, kaandika hapa kidato cha ngapi? Cha pili. Hapa oho, cha pili, hapa kidato cha tatu, hapa kidato cha ngapi? Cha nne. Hapa kuandika sawa sawa na sum, jumla yote ili kuanzia pale mpaka pale. Funga bana, bonyeza enter. Kwa hii taikopi mpaka hapa, formula hii pale na pale, na hapo vile tutaweka hiyo sum sawa sawa na sum kuanzia pale mpaka pale. Funga bano, bonyeza enter. Kwa hivyo tutaikopi hiyo kuanzia hapo mpaka hapo. Haya, hapa kwa wasichana na copy hiyo formula yetu na paste pale. Sasa hapa imehama kwa badala kwa F, badala kwa E imeenda F, kwa tunarudishana pale ni E, na hapa nini ni E, hapa ni I kwenye sehemu ya kidato, na hapa nini ni I form 1, lakini hii K. Bonyeza enter pale, tukopi mpaka pale. Hapa tunaandika kidato cha ngapi? Cha pili, huyo cha tatu, huyo cha nne. Save. Hapa tuchukulie mwanafunzi mwingine hapa anaitwa Consolata John Harry, huyu ni K. Hapa amehamia tarehe 7, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2004, misha miaka 15 sasa. Yeye yuko kidato cha pili na cha tatu, siku cha tatu. Tarehe aliyohamia tarehe 7 mwezi wa kwanza 2020. Namba ya simu pale akasema mzazi hana simu. Sasa hiyo kidato cha tatu tukasema kwamba huyu labda amechukua tayari masomo nini, masomo ya art. Hapa tunasema amehamia. Kwa mpaka hapo sasa, hapa mpaka pale na pale na pale. Hapa control 1, control 1, lock na hide data formula hizo. Okay. Hata huko nje huu tunawacha wazi na wenyewe hatufungi. Control 1, hii sehemu tusilock. Kwa ka edit, tunaanza kama kwa edit mwaka. Save kwa control T, tutakuweka table hapo. My table has headers. Okay, true. Okay. Kwa mpaka hapo sasa tayari tunataka kutoka katika mfumo wa fomu. Hapa fomu haipo, kwa hiyo tunaenda kwenye sehemu ya kialama kile pale, nabonyeza more commands. Hapa tunaanza kuchagua sio copy commands, tunasema commands not in ribbon. Nachagua form, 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 A B C D E, form ya pale, add. Okay, kwa tumesha add ya form ipo pale. Kwa tubonyeza hapa tayari inatuletea sehemu ya kuandika taarifa za wanafunzi hapa, labda new, namba ya usajili 104, nabonyeza tab kwenda sehemu inayofuata. Jina la kwanza Hamis, jina la pili Harakati Hamisi, Bibi Hamisi, jina la ukoo Mwakangale, jinsi me, tarehe ya kuzaliwa tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2004.
Hapo tarehe ya usajili tarehe 8 mwezi wa kwanza 2020, kidato cha kwanza. Namba ya simu ya mzazi, na mzazi hana simu, labda awe nayo 07 55 000000. Tumekisha tu hiyo namba. Mchepuo sayansi, maelezo amesajiliwa. Tabonyeza enter pale ka sayansi au atake enter kama nani sayansi namba kama tatizo amesajiliwa. Bonyeza enter tayari. Kwanza kama kutafuta wanafunzi fulani kwenye sehemu ya criteria hapa, labda find for mwanafunzi ambaye ana umri wa sasa labda miaka 14. Find the next, find the previous. Kuna huyo ana close. Mwanafunzi tumekosa, tumeweka chini kabisa huko. Kwa kama inasumbua, maanake huku chini inasumbua hapo. Kama inasumbua na unafanya hivi mpaka pale hizi na delete zote hizi. Tumesha katika mfumo wa table itakuwa inajiongeza yenyewe. Haya pale. Save. Na hiyo form ukiwa nje ya hiyo table inakatalia. Kwa nitakuwa ndani ya table, ndio bonyeza fomu yako. Pale new 1005, jina Jennifer Anton Mwaluvanda, majina ya kisia, jinsi K, tarehe ya kuzaliwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2003, tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kwa tuseme amehamia kidato cha 4. Namba ya simu ya mzazi taiweka baadaye hapo. Mchepuo sayansi, maelezo amehamia, bonyeza enter pale. Kwanza zinaongezeka sasa, Jennifer ile pale namba pale chini, kwa itaendelea kuongezeka, na hata hapa idadi yetu tayari sasa ni sawa na wanafunzi wangapi? Watano. Kwa njia hiyo unaweza kuandaa fomu ya usajili wa wanafunzi. Vivyo unaweza kuongeza taarifa zingine kulingana na mahitaji ya shule yako. Basi kwa maoni, maswali au ushauri tuandikie kwenye comments na sitakujibu mapema iwezekanavyo. Hii ilikuwa ni sehemu ya mazoezi ya masomo matano yaliyopita ya Excel. Na vile lakini nimeongeza baadhi ya vitu vingine ambavyo bado hawajajifunza, kwa hiyo utaviona huko mbele ya safari tunapoenda kujifunza hii Excel yetu. Karibu sana, na hata kwa mfano kama kuongeza, tujifunza jinsi ya kuzoom, kuongeza nini kubwa, yani ukazoom ili ionekane maandishi makubwa zaidi. Basi karibu sana na asante sana.